Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna wa anna 'alayhi an-nash'ata al-ukhra. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mliohudhuria hapa, nimepewa fursa hii ama kwa dakika hizi chache kwa ajili ya kumpa nasaha bibi harusi ambaye insha Allah katika siku kadhaa anakwenda kuingia katika jambo adhimu, jambo ambalo limefanywa na watu watukufu ambao ni mitume yetu, masahaba zetu, mababa zetu na watu wema kabisa, kwa sababu wengi waliofanya jambo hili ni watu wema. Kwa hiyo bibi harusi, nadhani mengi umeshaambiwa, mengi umeshaelezwa, mengi umeshafunzwa, lakini mbali na hayo pia na mimi nimeambiwa nikujuze mawili matatu. Yapo mengi ambayo ya kujuzwa, na lau kama utaamua ujifunze kwayo utayamaliza, na lau kama atakuja msemaji kukwambia au kukujuza hayo hayatamaliza vile vile. Na lau kama utayaandika, basi utaandika zaidi ya mabuku 10 kutokana na masala ya ndoa. Katika msingi kikubwa nadhani katika wote waliokunasihi, waliokufundisha, waliokuambia, wamekuambia jambo adhimu, nalo ni subra. Hili ndio jambo la msingi. Mimi nitakwambia mambo matatu tu inshallah kwa leo, ambalo la mwanzo litakuwa hilo subra. Bibi harusi tunakwambia na mabibi harusi wengine na walio katika ndoa na wale ambao wanatarajia kuingia katika ndoa, tunawaambia kwamba jambo lolote lile ambalo ulilolikusudia kulifanya au unalolifanya linahitaji subra. Kutafuta mali, kutafuta ilmu, katika kutafuta watoto, katika ulezi, jambo lolote lile unalijua wewe linahitaji subra. Ukikosa subra, basi jambo lako lile halitaweza kufanikiwa. Hata yule anatafuta mali anatafuta kwa uchungu, jua kali, mvua, baridi, joto, lakini mwisho wa siku anazipata mali, huku nyuma akafanya subra, hakukata tamaa. Kwa hiyo katika ndoa kuna mambo mengi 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 mengi. Jifunze kitu katika subra. Mimi sitakueleza katika njia nyingine isipokuwa nitakwambia kwamba subra ichukulie kama vyakula viwili. Kuna halua ambayo katika shughuli watu watakula halua na watakunywa kahawa. Ile kahawa itengezee kwamba kuna mambo yatakufika machungu, hutoyapenda, hutoyaridhia, yatakukasirisha kwa mwenzi wako au kwa familia ya mwenza wako. Kwa hiyo yale yote machungu yatakayokukuta usiyateme, usiyaseme ndo basi mimi ndoa, mimi sitaki tena kukaa na mume, sitaki tena kukaa na familia ya mume wangu. La, siku zote kitu kichungu kama hicho kahawa huliwa kwa kitu kitamu ambayo ni halua. Kwa hiyo machungu yote utakayoyapata katika ndoa, basi tafuta yale mema atakokufanyia mwenza wako ama watu wa mwenza wako, uyafanyaje? Uyafanyanishe kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ati alhasanati tamhuha. Naomba niishie hapo, nadhani wewe ni mtu mzima umeshanifahamu. Ama jambo la pili, tunakwambia bibi harusi, mwanamume ni kiumbe ambacho hajatulia katika maumbile yake, na ndivyo Mungu alivyomsifu.
Kwa hiyo wewe bibi harusi, nenda kamtunze mumeo, nenda kamtulize mumeo. Allah anasema wa min ayati, na katika dalili zinazojulisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni Mwenyezi Mungu kuwaumbia wanaume kutokana na nafsi zao wake. Angalia lengo la Mwenyezi Mungu kukuumbieni nyinyi wanawake, yani kwetu sisi wanaume, yani Mwenyezi Mungu katuumbia sisi wanaume wanawake, lengo ni moja tu, litaskunu ilaiha, ili sisi wanaume tupate kutulia kwenu. Bibi harusi, nenda kamtulize mumeo, kwa maana mwanamume hajatulia, ili atulie apate nani? Mwanamke. Na ndio maana wazazi wako wanakupa leo mume, na ndio maana hata wazazi wake wamekuchagua wewe, wamekuridhia, hata na yeye amekuridhia wewe umtulize. Usije ukasubiri utuliziwe, utakuja kumkosa. Sio wote ambao wanapendelea wewe kumuoa, wewe kuolewa na bwana huyo. Kuna watu hawapendi kutokana na husda zao, choyo zao, lakini kuna watu wanamtaka huyo, hawajaridhia hata kidogo. Usipomtuliza atakuja kutulizwa. Kwa hiyo tunakuhusia jambo hilo. Ama dakika zangu zinakaribia kuisha, maana ni kwa dakika 10 tu. Ama jambo la tatu, mheshimu sana mumeo. Usije hata siku moja kumpazia sauti. Mheshimu. Elewa kuna majukumu ambayo yanatoka kwa wazazi wako yanakwenda kwa wazazi, yanakwenda kwake. Kwa maana kuna vitu yule mumeo akisema, hata kama atakwambia mama yako, si kuna msemo unasema hakuna kama mama, si tunaambiwa pepo ipo chini ya mama. Sasa kuna vitu mumeo akikukataza na mama yako akikuamrisha, ukimtii mama yako unapata dhambi katika kile kitu ambacho mumeo amekukataza. Kwa mfano, mama yako anakuambia leo njoo nyumbani, mumeo anakuambia usitoke, ukasema mimi nasikiliza kauli ya mamangu, elewa unaandikiwa dhambi na unapata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumombe Allah akuepushe na atuepushe. Amen. Kwa hiyo kuna vitu vimekufunga hivi sasa hivi, unajihisi upo huru, lakini unaishi kama mfungwa. Ukitoka lazima uage na upewe na ruhusa, lakini kuna vitu mumeo havipendi, lazima umsikilize. Usipomsikiliza unapata dhambi. Wahakadha wahakadha wahakadha. Kwa hiyo mheshimu sana mumeo, na tunakwambia pepo yako kuanzia sasa Mwenyezi Mungu ameivusha, ameitoa kwa wazazi wako na ameipeleka kwa mume wako. Na vile vile wewe ni kioo cha mume wako, jipendezeshe kwake, mpambe mumeo, mpe vitu vizuri vizuri, usije ukamwacha mumeo katika mambo tofauti tofauti ambayo hayaridhiki. Akiwa mchafu hatakuwa mchafu yeye, bali nyote mtakuwa mtaitwa wachafu, ama wewe utaitwa mchafu. Kwa hiyo kikubwa ni kumheshimu mumeo, usije ukapaza sauti yako juu yake. Na vile vile waheshimu watu wa nyumbani kwake ambao ni wazazi wake na ndugu zake, usije ukawavunjia heshima. Na vile vile jitahidi mumeo anapokosea mwambie kwa taratibu, fahamishaneni kwa utaratibu na kwa hekima ya hali ya juu. Inshallah mimi nifikie hapo. Najua mengi umeambiwa, mengi umeambiwa, mengi umefunzwa. Kwa hiyo mimi niishi hapo. Kaishi mumeo kwa uzuri, muoneshe mumeo mapenzi na yeye akuoneshe huruma, kama Allah alivyosema, jaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia katika hii ndoa ama kwa katika baina ya mume na mke mawaddatan, mapenzi ya hali ya juu, wa rahma, na huruma baina yenu. Kwa hiyo wewe mpende mumeo, muone huruma mumeo, akirudi mpokee, Mkande, mkaribishe, mpe maji, wa hakadha wa hakadha. Wabillahi tawfiq wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.